Kiswahili.
Na msijambo Cecilia Wakesho, na bila shaka kama ulivyotaja ni kuwa ni kamisheni ya Kiswahili maeneo haya ya Afrika Mashariki, ambapo baada ya kufanya uchunguzi iliona kwamba Kiswahili hakitumiki vyema kule bungeni, na hivyo basi wakaamua kuteua kamati ambayo inaketi kuweza kujadili swala hili. Kumbuka Kiswahili kinatamba Afrika Mashariki na hata maeneo ya nje, kumbuka kule Afrika Kusini. Sasa serikali imepitisha kwamba Kiswahili kifunzwe katika shule mbalimbali pale ambapo litakuwa ni somo la kuchagua. Lakini basi tukiangazia hili swala la bunge kunradhi, kwa kindani, ni kwamba kamati hii imeketi katika eneo hili la kukuza mtaala wa elimu hapa nchini Kenya, KICD, ambapo wanajadili masuala mbalimbali, baadhi wakiwa ni maafisa kutoka kamati ama kamisheni ya Kiswahili maeneo haya ya Afrika Mashariki, wanahabari na hata wafanyakazi wa bunge. Hebu niungane na Kennedy Simala ambaye ni katibu mtendaji wa kamisheni ya Kiswahili maeneo haya ya Afrika Mashariki. Karibu sana kwenye Leo Mashinani. Hebu tufahamishe mengi zaidi, ni nani wahusika katika hii kamati na mnajadili mambo yapi?
Asante, nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu Wambua. Ilivyo ni kwamba Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki KAKAMA ni chombo cha Jumuiya ya Afrika Mashariki ambacho kinashirikiana na serikali katika kuendeleza ukuaji wa Kiswahili na matumizi yake katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo ilivyo ni kwamba kwa leo tuna mkutano wa siku mbili katika taasisi ya ukuzaji wa mitaala, na lengo letu ni kuweza kutangamana na wadau mbalimbali, haswa tukizingatia mno asasi ya bunge. Walioko hapa ni wafanyikazi kutoka Bunge la Kenya pamoja na wadau wengine mbalimbali, wanahabari, vyama mbalimbali vya Kiswahili, wanafunzi na watu ambao wanahusika na swala zima la kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaendelezwa na kutumika kwa namna ambayo itawafaidi sio tu wabunge bali wananchi wa Kenya.
Na vilevile katika uchunguzi ambao mlifanya, pengine mlibaini ni kwa nini Kiswahili hakitumiki sana kule bungeni?
Ilivyo ni kwamba utafiti uliweza kufanywa katika nchi mbalimbali za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Matokeo ya utafiti kwa nchi ya Kenya yalionyesha kwamba pana haja ya kutoa mafunzo kwa wabunge pamoja na wafanyikazi wa bunge. Kwa nini hilo lifanyike? Ni kwa sababu ya mahitaji na mapengo yaliyojitokeza. Ilivyobainika ni kwamba ingawa katiba inakitambua Kiswahili kuwa lugha rasmi na lugha ya taifa, na ingawa Kiswahili kinaruhusiwa kutumika bungeni, matokeo yalionyesha kwamba ni wabunge wachache mno ambao wana umilisi na uwezo wa kukitumia Kiswahili kwa namna ambavyo inastahili. Kwa hivyo, kutokana na umuhimu wa wabunge katika maendeleo ya taifa, ikapendekezwa na wadau wa Kiswahili nchini Kenya kwamba tuweze kufanya mpango wa kuandaa mafunzo ya kuweza kuwasaidia na kuwapa uwezo wabunge wetu ili waweze kwa kutumia Kiswahili vizuri katika shughuli zao bungeni na katika shughuli za kutangamana na wananchi. Naam.
Na kwa hivyo pengine baada ya haya mapendekezo ambayo mtaunda baada ya kuketi hizi siku mbili na pengine baadaye, mapendekezo haya mtayapeleka wapi na pengine yatafanywa nini?
Ilivyo ni kwamba kwa siku mbili hizi tutakubaliana kuandaa mtaala, program ya mafunzo kwa ajili ya bunge. Baada ya pale ni kwamba Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki ikishirikiana na Bunge la Kenya pamoja na wadau wengine wataweza kuifanya kuwa bora program hii. Alafu baadaye tunatarajia inshallah mwakani tutaandaa mtaala kutokana na hii program pamoja na vifaa na makala mbalimbali za kuweza kuwasaidia wabunge ili waweze kufundishwa na kuelekezwa namna ambavyo wanaweza kukitumia Kiswahili katika kutekeleza majukumu yao. Kwa hivyo baada ya programu hii, baada ya kuandaa mtaala huu, tutaandaa vifaa vya kuweza kutekeleza mtaala wenyewe. Naam.
Asante sana Kennedy, nashukuru sana kwa hoja zako. Naam, njoo tafadhali. Kwa haraka tujitambulishe, unaitwa nani na pengine ni kwa nini ni muhimu sana bunge kuzungumza kwa Kiswahili?
Mi naitwa Profesa Mohochi. Nafanya kazi katika chuo kikuu cha Kibabii. Ni muhimu kwa bunge kuzungumza Kiswahili kwa sababu Wabunge ndio wawakilishi wa wananchi na ndio wanaozungumza kuhusu sera mbalimbali za nchi. Kwa hivyo nafikiri ni muhimu wanapozungumza waweze kuwasiliana kwa urahisi na wananchi. Haifai katika nchi ya Kenya hivi sasa, kwa mfano, kueleza mambo muhimu yanayowahusu wananchi katika lugha ambayo wananchi wenyewe hawaielewi. Kwa hivyo nafikiri ni muhimu sana. Vile vile katika utunzi wa sheria mbalimbali bungeni, nakumbuka kwamba katiba sasa inazungumza kuhusu swala la kushirikisha wananchi katika maamuzi muhimu katika nchi. Sasa tutawashirikisha katika lugha gani? Hatuwezi kufanya hivyo kikamilifu kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo ni muhimu tutumie lugha ya Kiswahili ambayo inaeleweka na panapohitajika vile vile lugha nyingine za kiasili ili kuwafikishia wananchi ujumbe.
Kwa hivyo mnaamini kwamba hili litaleta suluhu kwa bunge?
Litaleta suluhu kwa sababu unaona kwamba kuna wakati mwingine inaonekana kama kwamba kuna mtanziko fulani, kuna tofauti kwamba viongozi wako upande fulani, wako kule juu, wananchi wako huku chini wakisubiri tu kuelekezwa. Lakini muhimu ni waweze kuwasiliana, waweze kuzungumza. Na utakuta kwamba wakitumia lugha hii hata wale wananchi, kwa mfano siku hizi kuna vipindi vingi vya kupiga simu hizi. Wale wananchi wanaweza wakashiriki katika mijadala hiyo kwa kupiga simu kwenye vyombo vya habari na kuzungumza na wabunge wao. Sasa isiyo kwamba wao wanajikunja tu wakisubiri kuletewa kila kitu, hata yale ambayo hawakubaliani nayo. Kwa hivyo nafikiri jambo muhimu ni kwamba itawawezesha wale wabunge kuwatumikia wananchi wao kwa ubora zaidi.
Nashukuru.
Asante.
Asante. Kwa hivyo Cecilia Wakesho, kama ulivyowasikia kidogo tu, nitazungumza na mtu mmoja ambaye bila shaka anawasilisha wanahabari ambaye ni mkuu wa kitengo Paul Nabiswa. Nabiswa, tafadhali, nafasi wanahabari katika zoezi hili ni ipi?
Kwanza ni kwa sababu wanahabari wanahusika moja kwa moja na wabunge na kadhalika katika mawasiliano. Kwa hiyo wanahabari vile vile kwa sababu ya shughuli hii ya kuwasiliana tumechukuliwa kushiriki katika jukwaa hili kwa sababu kazi yetu ni muhimu sana kwa umma, na vile vile sisi ndio tunaweza kushinikiza wabunge wazungumze Kiswahili, hata kama ni kile Kiswahili cha kuomba maji, lakini angalau watumie lugha ya Kiswahili.
Kwa hivyo tusiwe na vitu kama vile alivyosema Wavinya Ndeti, alisema nini? Yaliyondwele sipite. Mambo kama hayo tusiyashuhudie bungeni.
Na vile vile kufanya dhihaka wakati wa mambo ya maana yanajadiliwa. Kwa mfano wakati ule wa hoja ya Bizani, seneta mteule alipobuni neno lake ndugu mzungumzishi. Kwa hivyo bunge lilifanya swala hilo kuwa ni la dhihaka, na pengine mwenyewe alikuwa na hoja nzito. Kwa hivyo wakaanza kuangalia namna alivyovuruga sarufi kuliko maneno ambayo alikuwa anasema, lakini ikumbuke kwamba yeye alikuwa anajaribu kuzungumza Kiswahili. Naam.
Na hakika hayo ni baadhi ya mambo ambayo yameweza kuchangia mkutano huu. Na bila shaka Wakesho, na vile vile nakumbuka kwamba seneti wakati mmoja waliamua kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili wakati mmoja. Kwa hivyo basi ni changamoto kwa wabunge wote, ambapo basi kongamano hili ama mkutano huu utaleta suluhu katika bunge la Kenya, na sio Kenya peke yake bali maeneo haya ya Afrika Mashariki, kuweza kuwaunganisha wabunge na hata wananchi katika mazungumzo na katika wakati wa kuchangia.